Naam, nchi za Mali, Niger pamoja na Burkina Faso ambazo kwa muda sasa zinaishi katika zama za mapinduzi ya kijeshi zimekuwa gumzo katika siku za hivi karibuni, na hii ni baada ya kutangaza uamuzi wao wa pamoja wa kwamba sasa wao wanajiondoa kwenye Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, huku suala hilo likiibua hisia mbalimbali katika maeneo mbalimbali na wadau mbalimbali juu ya uamuzi huo. Kabla tujaingia kwenye mjadala wenyewe, hebu tuangalie taarifa hii.
Leurs Excellences le capitaine Ibrahim Traoré.
Uamuzi wa kujiondoa ndani ya ECOWAS uliwekwa bayana na waziri wa mipaka wa nchi ya Mali, Kanali Abdoulaye Maiga, alipotoa taarifa kwa vyombo vya habari mjini Bamako. Kanali Maiga alisema viongozi wa nchi zao, Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso, Kanali Assimi Goita wa Mali na Brigedia Jenerali Abdourahamane Tiani wa Niger wamefanya uamuzi huo kuanzia Jumapili iliyopita kwa maslahi ya watu wao wanaowaongoza. Punde tu baada ya tangazo, wananchi wa mataifa hayo wakajitokeza mitaani kuunga mkono uamuzi huo, wakiwemo hawa walioshuhudiwa kwenye mikusanyiko na maandamano mjini Niamey nchini Niger. Wamepaza sauti zao wakisema sasa wapo huru dhidi ya vikwazo vya kiuchumi walivyowekewa na ECOWAS na kwamba wameweka kando ubepari wa Mfaransa kwa kuwa mataifa yao hayazuiwi tena kuingia makubaliano na nchi nyingine zitakazokuwa rafiki kwao. Ni msimamo wa ECOWAS mpaka sasa wa kupinga mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika kwa nyakati tofauti kwenye mataifa ya Mali, Niger na Burkina Faso. Na sasa Nigeria, ambaye ni mwenyekiti wa ECOWAS, inasema wanajeshi waliojitwalia madaraka bila kuchaguliwa na wananchi katika mataifa hayo wanaonesha kutokuwa na nia njema na kwamba hawawatendei haki watu wao kwa kuwanyima uhuru wa aina mbalimbali. Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS yenyewe bado haijatoa msimamo rasmi baada ya uamuzi wa kujiondoa kwa Mali, Niger na Burkina Faso. Raymond Nyamwihula, Azam News. Mbali na Nigeria kuweka msimamo wake ikiwa ni taifa kubwa ndani ya jumuiya hiyo ya ECOWAS, lakini sasa Umoja wa Afrika AU nao umetoa sauti yao ukisema kwamba haufurahishwi na uamuzi huo wa Mali, Niger pamoja na Burkina Faso. Mimi ni Raymond Nyamwihula, karibu katika mjadala huu wa Chekeche tukiangalia uamuzi huu wa nchi hizi tatu. Pengine una nafasi ya kuitikisa ECOWAS. Nini mtazamo wako? Karibu. Hapa tunao wachambuzi ambao watatupitisha katika ajenda mbalimbali juu ya mjadala huu. Tunaye Abbas Mwalimu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa za kimataifa. Abbas, karibu sana.
Asante sana.
Na nashukuru kuwa nawe.
Nashukuru pia sana.
Lakini mbali na Abbas Mwalimu tunaye Dr. Nicodemus Mindi ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukizungumza naye akiwa Nairobi nchini Kenya. Karibu sana Dr. Mindi.
Asante sana.
Na nashukuru kuwa nawe. Pengine nianze na Abbas Mwalimu. Hiki kinachofanywa na hizi nchi tatu, kiuchambuzi mnakitazama vipi, watu ambao mna uga huo wa kuangalia masuala ya diplomasia na siasa za kimataifa?
Kwanza tuanzie kwenye mapinduzi yenyewe. Kimsingi mapinduzi ni swala ambalo kwa lipo ama kwa maana linapingwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, na hasa ukisoma mikataba miwili ya Afrika. Mkataba wa kimamlaka wa Afrika tunaita African Constitutive Act unazungumzia kwamba unalaani aina yoyote ya mbadilishano wa madaraka usio wa kidemokrasia ama usio wa kikatiba. Inasema pale unconstitutional change of government. Sasa ndio hiyo kwamba unconstitutional change of government ni ipi? Ule ubadilishaji usio wa kikatiba ni ule ambao unafanya mapinduzi, ambao umekuja kurejelewa pia kwenye African Charter on Democracy, Elections and Good Governance, ACDEG. Imeeleza pia kwamba namna gani siasa za Afrika zifanyike, chaguzi za Afrika zifanyike. Ndio hayo sasa. Kwa hiyo mkifanya mapinduzi maana yake mnakiuka mikataba hii miwili. Na ECOWAS ni sehemu pia ya regional integration ambao sub-regional integration ambao ziko ndani ya African Union. Kwa hiyo pia sehemu ya mkataba ule wanapaswa kutekeleza. Kwa hivyo hatua aliyochukua ECOWAS ilikuwa ni sahihi kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Lakini sasa linapokuja swala la sovereignty, mamlaka ya nchi kujiamulia juu ya mambo yake yenyewe, ndipo unapoweza ukaona kwamba ni kwa kiasi gani inaweza kufika wakati nchi inaamua kujitoa. Nchi inapima vitisho vya kiusalama dhidi yake katika uamuzi wake wa kujiamulia ama dhidi ya mipaka yake, kwa sababu hizo ndio factors ambazo tunasema kama core values za national interest, tunu za msingi za maslahi ya taifa. Unapozungumzia mamlaka ya nchi kujiamulia juu ya mambo yake, sovereignty, unapozungumzia political independence, uhuru wa kisiasa ni core value. Unapozungumzia territorial integrity, mipaka halali ya nchi, hii ni swala la tunasema core value. Lakini unapozungumzia military security, pia ni usalama ule wa kijeshi ama majeshi yake ama usalama pia wa vitisho vingine vya kiusalama, tunasema other military security, other security issues ambao pia zina impact, zina athari kwenye nchi. Hapo ukitazama hao sababu kubwa waliyosema, wamesema ECOWAS imeshindwa kuwasaidia wao kupambana na magaidi.
Na haina mvuto tena kwa wananchi wao.
Kwa hiyo ni kitisho cha kiusalama wanajaribu kukielezea kwamba tulikuwa tunaamini ECOWAS kupitia labda ECOMOG, kwa sababu mafanikio makubwa ya ECOWAS ni ECOMOG mojawapo, ukiacha kwenye eneo la masuala ya mtangamano wa kiuchumi, lakini pia uwepo wa ECOMOG umesaidia kutatua changamoto ya kiusalama katika nchi nyingi, lakini wameonekana kushindwa kupambana na magaidi hasa kwenye eneo la nchi za Sahel, nchi tano zile, ukichukua Mali wenyewe, ukichukua Niger na Burkina Faso pamoja na Chad na nchi nyingine na Djibouti I think, nafikiri hizi nchi wameshindwa ECOWAS kushirikiana nao kuweza kutatua changamoto ambazo zinajitokeza pale. Kwa hiyo wao wamejaribu kuangalia sasa kama uwezo wa nchi kujiamulia juu ya mambo yake na kuangalia kitisho cha kiusalama ambacho wao kimekuwa kiwazunguka, wameona waamua kujitoa. Lakini sababu ya kujitoa inawezekana isiwe na mashiko sana, kwa sababu namna walivyoingia ndio inatoa tafsiri ya huenda wao wanajaribu kukwepa mtego ule waliowekewa vikwazo hasa kutokana na wanatakiwa wafanye mabadiliko ya mabadilishano kurejea kwenye mfumo wa siasa za kawaida. Sasa hiki nafikiri ndio wanajaribu kukwepa kwamba tutajitoa ili sasa tufanye uamuzi wetu tukiwa pekee yetu, wasibane tena.
Wasibanwe tena.
Kwa hiyo lakini hoja ya ECOWAS iko sahihi, lakini ukitazama hoja yao hii ya kwamba wanatazama kitisho cha kiusalama, huenda walikuwa sahihi, lakini namna gani waliliendea hili jambo ndio changamoto zaidi.
Asante sana Abbas. Dr. Mindi, nini mtazamo wako unaposikia kwamba nchi hizi tatu sasa zinajiondoa ndani ya ECOWAS ambayo ni jumuiya kubwa tu katika eneo hili la nchi za Afrika Magharibi, lakini wakati huo wanasema kwamba wao wanafikiria pia kuja na shirikisho lao na uchambuzi huu ambao ameuanzisha Abbas Mwalimu hapa. Nini maoni yako?
Siwapati vizuri, nimejitahidi sana, sijui labda unaweza kurudia hilo swali.
Pole sana, nilikuwa nasema kwamba mtazamo wako ni upi unaposikia kwamba nchi hizi tatu zinasema sasa zinajiondoa ndani ya ECOWAS wakati ambapo ni jumuiya kubwa ndani ya nchi hizi za Afrika Magharibi ambazo zimekuwa na tishio la usalama, lakini hawa wanasema sasa wao wanakuja na shirikisho lao kwa sababu wanaona ECOWAS haina mvuto tena mbele ya wananchi wa mataifa yao.
Bila shaka ni kweli, kumekuwa na wenyewe wanasema kwamba ECOWAS wameshindwa kabisa kuwasaidia, lakini labda kwa kimuktadha kuongezea ambapo mchambuzi mwenzangu ameachia ni kwamba ikumbuke kwamba baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwisho ambayo ni Niger walifanya katika ukanda huu wa Sahel, kulikuwa kuna tishio la uvamizi kutoka kwa ECOWAS ambao nadhani ilichochewa sana na mataifa ya magharibi hasa Ufaransa, na katika kuonyesha ile solidarity na kuonyesha kama kuwa na umoja katika ule ukanda wa Sahel, tunaona hizi nchi mbili zikaja kuungana na Niger kutaka kutengeneza muungano wa kimkakati, muungano wa kijeshi ambao unapinga yale maazimio ya ECOWAS. Kwa hiyo mimi naona ule muungano wa ECOWAS, muungano wa Sahel ambao umeundwa na hizi nchi tatu kama ndio nyenzo ya kutaka kupingana na yale machafuko ambayo na tishio la usalama, ugaidi ambao wao wenyewe wanasema kwamba ECOWAS walishindwa kabisa kuwasaidia. Lakini cha pili, ikumbuke kwamba katika ile kauli iliyosomwa na msemaji wa Niger kwa niaba ya hizi nchi tatu, wanasema kwamba ECOWAS wamekiuka maazimio ya viongozi watangulizi wa muungano wa ECOWAS, na pia kulikuwa kuna ile spirit ya Pan-Africanism ambayo kabisa wanaona kama imekiukwa, ile kusimama pamoja kama nchi za Kiafrika na sana sana katika ile jumuiya. Kwa hiyo nadhani huu muungano ambao wanataka kutengeneza, ambao walizungumza mwaka jana, ni muungano wa kimkakati, ni muungano wanataka kutengeneza kama ulinzi fulani ili kuepukana na ile tishio la uvamizi, na hatimaye sasa umeona kabisa wamesema kwamba wanajitoa katika muungano wa kiuchumi wa ECOWAS.
Dr. Minde, unadhani kwa msimamo huu wanaotangaza haya mataifa haya matatu ina tija kwa usalama mzima wa eneo hili la Sahel ambalo limekuwa na vitishio vikubwa sana vya uvamizi, mapigano na ugaidi pia?
Huo tishio sana sana tishio la ugaidi na tishio la kiusalama, Ambao ni matisho ugaidi, yani ugaidi wa Kiislamu, yani the threat of terrorism, Islamic terrorism and insurgency, ambayo wanaona kabisa ukitizama chata, yani mkataba wa ECOWAS, mojawapo ni kulinda vitu kama hivi, ni kulinda usalama na hali kadhalika, lakini wamekuwa kama wameshindwa na kutetea maslahi ya nchi. Lakini tuliona haraka haraka ECOWAS walienda wakaweka vikwazo vya kiuchumi, wakaweka vikwazo vya tishio la kutaka kuvamia, lakini pia ukumbuke kwamba waliweka kwamba wakawatoa hata Umoja wa Afrika, wamewatoa katika ile nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo wanaona kama wanakosa ile ulinzi na ile solidarity ambayo naita, yani ya kutaka kuonekana kwamba wao wako pamoja na nchi wenzao, lakini unaona kabisa wameshindwa kupata hii support kutoka kwa mataifa ya Afrika Magharibi pamoja na Afrika kwa ujumla.
Asante sana. Huyo ni Dr. Nicodemus Minde, kumradhi, ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Abbas Mwalimu, hii dhana ya kwamba Sahel inabaki katika mazingira gani katika dhana nzima ya usalama kulingana na mazingira ambayo wamekuwa wakikumbana nayo, unaitazama vipi na uamuzi huu ambao wanafanywa na hizi nchi tatu?
Kimsingi kwanza tukubali kwamba eneo la Sahel limekuwa ni eneo la changamoto kubwa za kiusalama kwa muda mrefu, na juhudi hasa za nchi zenyewe za tano za Sahel zikishirikiana na Ufaransa zimeonekana kushindwa, na imeonekana wazi kwamba Ufaransa imeshindwa kutatua changamoto zile, kwa sababu inawezekana changamoto nafikiri kwenye swala zima la ugaidi, inawezekana na mbinu ambazo zimekuwa zikitumika kupambana na ugaidi katika eneo hilo linaweza zikawa tofauti na ambapo maeneo mengine, kwa sababu vitisho hivi vinategemea pia na eneo husika. Kwa hivyo ina maana inawezekana kushindwa kwake kutokana na mbinu ambazo zimekuwa zikitumika kukabiliana na ugaidi katika eneo lile. Kwa hiyo inawezekana muungano wao kama watabaki nchi tatu na wakaja sasa na mbinu mbadala za kuweza kukabiliana na vitisho vya ugaidi, wanaweza wakafanikiwa. Lakini tukumbuke hizi nchi tatu zote kwa pamoja zimejielekeza sasa upande wa Urusi. Kwa hiyo inawezekana uwepo wa Urusi na namna gani inaweza kukabiliana na vitisho hivi vya kiusalama hasa ugaidi, inawezekana ukasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kubwa zaidi, ugaidi si swala la kupambana tu kwa silaha, lakini namna gani unaondoa vitisho, mambo yanayopelekea kutokea kwa ugaidi, kwa maana kuwepo kwa mgawanyo sawa wa rasilimali, kuwepo kwa kupunguza tofauti ya kipato kati ya aliye nacho na asiye nacho, kupunguza umaskini, kuondoa masuala ya rushwa, kuongeza uwajibikaji. Haya ndiyo mambo ambayo kwa namna moja ukisoma nadharia nyingi za ugaidi, haya ndiyo miongoni mwa vichocheo ambavyo vinapelekea watu kuingia kwenye makundi hayo. Kwa hivyo swala si kupambana tu na ugaidi kwa kutumia majeshi, lakini namna gani unaondoa changamoto hizi nilizosema awali. Unahakikisha kwamba watu wanapata mkate wa kila siku, ujenzi wa miundombinu, kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa wa nchi. Unapokuwa uchumi wa nchi, maana yake watu wanaweza kujihusisha kwenye shughuli za maendeleo na hatimaye vile vitisho vya kiusalama vinaweza vikapungua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana kuwepo kwao kwa maana nchi tatu na kushirikiana na Urusi ikasaidia, lakini inaweza isiwe msaada mkubwa ikiwa hawatohakikisha wanatatua zile changamoto za msingi za wananchi.
Asante sana Abbas Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa za kimataifa. Hii ni Chekeche, tunaangalia kinachojiri katika eneo la ukanda wa ECOWAS, na hii ni baada ya mataifa matatu ya Burkina Faso, Mali pamoja na Niger kutangaza kwamba sasa wao wanaona hawahitaji tena kuishi ndani ya muunganiko huo na wanakusudia kuanzisha shirikisho lao. Hii ina maana gani katika eneo zima la ECOWAS na Sahel kwa ujumla? Mimi ni Remo Nyamwihula, tarejea hivi punde katika awamu ya pili na ya mwisho. Asante sana na karibu tena katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi chako cha Chekeche, tukiwa tunaiangalia ECOWAS kwa maana ya huu muunganiko wa hizi nchi za Afrika Magharibi na kile kinachoendelea ndani ya eneo hilo baada ya nchi tatu zilizokuwa wanachama kutangaza sasa zinajiondoa katika eneo hilo na zikisema kwamba haziridhishwi na namna ambavyo muunganiko huo unatatua changamoto za baadhi ya wanachama wao, na wakiona kwamba ni kama muunganiko huo unapoteza mvuto. Ni madai ambao wanayatoa kwamba unapoteza mvuto kwa wananchi wa mataifa hayo matatu kwa maana ya Burkina Faso, Mali pamoja Na Niger. Uamuzi huu una maana gani kwa eneo zima la ECOWAS na Sahel? Ndicho ambacho kinatufanya tujadili hapa katika Chekeche. Ninao wachambuzi wetu ambao ni Abbas Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa za kimataifa, lakini pia ninaye Dr. Nicodemus Minde, naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Dr. Minde, kabla ya mapumziko tulimsikia Abbas Mwalimu hapa akisema kwamba akihitaja Urusi, na hapa ndipo ambapo wengine wanatengeneza hoja kwamba nchi hizi tatu pamoja na kwamba zinaweza kawa zina hoja za msingi, lakini kuna msukumo wa nje ya mataifa hayo, na hapa ndipo ambapo Mrusi anapotamkwa. Kiuchambuzi unatazama vipi hili na lina maana gani katika kile ambacho wanakidai haya mataifa matatu?
Nadhani ni wana haki yote kufanya hivyo na wana haki ya ukitizama nchi wanaweza kujitoa katika miungano yoyote. Tuliona kwa mfano nchi ya Uingereza ikijitoa katika muungano wa Ulaya katika ile piga kura ya Brexit, lakini kumbuka kwamba wao pia wamesimamishwa wanachama na AU. Kwa hiyo na nchi zinakuwa na uhuru, yani ile sovereign right, kama walivyokuwa na hiari yao kabisa kujiunga na jumuiya hii, wana haki ya kujitoa katika jumuiya hii. Na kama ulivyosema, madai yao ni of course watu ina depend na nani unamuuliza, lakini madai yao ukiangalia kwa kina kwamba kumbuka kwamba kulikuwa kuna kama delegation moja ambayo ilikuwa inakwenda Togo kupata kusikiliza madai ya hizi nchi tatu, lakini baadaye delegation ya ECOWAS walishindwa kukutana na hizi nchi tatu. Baadaye ndio tukaona baadaye Jumapili wakawa wametoa ili tamko kwamba wanajitoa. Lakini kama ulivyosema, madai yao ni makuu kwamba ni swala la usalama na ile solidarity ambayo imetoka kabisa, hawana kuungwa mkono, kwamba wameachwa katika, yani wameachwa, hawana msimamizi wote. Kwa hiyo tumeona katika mwaka jana walikuwa na azimio la kutaka kuunda hii Sahel Alliance, yani muungano wa Sahel, ili kuleta kama muungano wa kiuchumi, muungano wa kiusalama. Lakini pia eneo hili hizi nchi tatu kutokana na hivi vikwazo vya kiuchumi pamoja na kuondolewa kwao kwenye jumuiya, kwenye Umoja wa Afrika, pia wametetereka sana katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo maazimio yao ni kwamba wanataka kuunganisha na kuleta maendeleo ya kiuchumi pamoja na kuimarisha usalama na mkakati wa kujilinda kutokana na kutokuwa na support yote kutoka kwa hizi nchi za ECOWAS. Lakini kuna athari ambazo zinaweza kuja kutokea kwamba kujitoa tu kwa hizi nchi tatu ni inachukua mchakato mrefu ambao wadadisi wanasema inaweza kuchukua zaidi ya mwaka mmoja katika kukamilisha ile taratibu za kujitoa katika muungano wa ECOWAS. Lakini ukumbuke hizi nchi tatu pia wanafanyakazi wao katika secretariat mbalimbali za ECOWAS. Kwa hiyo kutakuwa kuna athari nyingi sana sana kutokana na azimio ile la kujitoa. Je, mimi najiuliza na watu wengine wanaweza kujiuliza, kunaweza kuwa na intervening factors ambazo zinaweza kuwasaidia ili kubadilisha mawazo ya kutaka kubadilisha mawazo yao ili kubaki katika jumuiya hii. Nadhani pia ni mkakati wa hizi nchi tatu kuonyesha ile ubabe na kufanya kwamba wasikilizwe ili waweze kupata ile kucheza kama hardball katika siasa ili wapate sikio la ECOWAS. Na nadhani hizi nchi tatu kumbuke kwamba ni nchi muhimu, ni nchi waanzilishi wa jumuiya hii ambazo ni kwa mfano hapa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki tuone kwa mfano nchi kama Tanzania ama Uganda ama Kenya ikijitoa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kutakuwa kuna kama mbinu za kidiplomasia, mbinu za kisiasa kutaka kuwashawishi wabaki katika muungano huu.
Asante sana Dr. Minde. Abbas, unaona hayo mazingira ya kuhakikisha kwamba sasa pamoja na kwamba wametangaza hilo na kwamba sasa wanakusudia kuanzisha shirikisho lao, ECOWAS hawajatoa msimamo wao mpaka hivi sasa, lakini taifa la Nigeria ambao ni miongoni mwa mataifa makubwa ndani ya ECOWAS inapokuja mbele na kusema kwamba wanasikitishwa na hiki kinachofanywa, unaona mazingira ya kunusuru hii hali?
Unajua siasa za kimataifa ni kama mchezo wa chess. Kuna wakati mtu anaweza akacheza kete akiwa hana lengo hilo ambao analifikiria, lakini ni kukufanya wewe uelekee kwenye upande wake. Kwa hiyo inawezekana kama alichokisema dokta kwamba inawezekana ikawa ni mpango. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama hizi nchi zina rasilimali za kutosha Unaizungumzia Niger ambayo Ufaransa kidogo akili ilitikisika baada ya mapinduzi kutokea Niger. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba hata wao ECOWAS wanaona kwamba kwa sababu mnapokuwa kwenye jumuiya ya kikanda kunakuwa kuna kushirikiana kwenye kutatua changamoto kwa pamoja, changamoto za kiuchumi, changamoto za kiusalama, changamoto za kijamii, mnashirikiana. Kwa hivyo si wa raia wa hizi nchi tatu tu wataathirika, hata wa nchi nyingine, kwa sababu kumbuka, mnapojitoa ina maana moja kwa moja sheria, kanuni na taratibu ambazo ziko kwenye jumuiya za kikanda zinakuwa kando yenu kidogo. Kwa hivyo inawezekana kwa baadaye kama kipindi hicho akikamilisha, wanaona kabisa kwamba hawa wenyewe Niger na hizi nchi mbili Burkina Faso na Mali wanaweza kuathirika kwa upande mmoja, kwa maana ya wa raia wao, kwa sababu watakutana na vikwazo au changamoto za kiforodha, kwa sababu mnapokuwa kwenye jumuiya moja huwa kati yenu mnafanya biashara kwa zero tariff, lakini mtu anayetoka nje ya jumuiya lazima yeye anakutana na hiyo. Lakini ile kuweza kupata usaidizi hasa inapotokea vitisho vya kiusalama vya kisasa hivi ambavyo tunavyo, ugaidi kama walivyokuwa wakilalamika, lakini pia magonjwa ya kusambaa kwa haraka kama COVID. Tukumbuke nchi kama Mauritania na Chad zisaidiwa dola 100,000 mwaka 2021 kuweza kupambana na tatizo hilo. Sasa je, ikitokea kipindi hicho hizi nchi tatu peke yake zinaweza? Kwa hivyo unaweza ukaona kumbe bado kila mmoja anamhitaji mwenzake, lakini mbinu za kuhakikisha kwamba madai yangu yanasikilizwa ndio inaweza ikawa tunaona hizi za kila mmoja kujaribu kuonesha nataka kujitoa hawa watatu, lakini hawa ECOWAS wamekuwa wakionyesha kwamba wanasikitishwa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua umuhimu wa hizi nchi, kwa maana ya kuna hii dhana ya kutegemeana. Sio mnapokuwa kwa jumuiya ya kanda, kila nchi ina umuhimu wake, licha ya kwamba ni ndogo, inaweza ikawa ndogo, lakini inaweza ikawa na umuhimu wake.
Kutegemeana.
Kwa hiyo bado naliona likiendelea inawezekana busara zikafanyika kwa nchi hizi kuangalia namna gani bora ya kuweza kushirikiana na nchi nyingine, kwa sababu Umoja wa Afrika wenyewe kwa mfano ni kutazama umetoa una ile kitu inaitwa panel of wise, jopo la wale wazee katika njia za kutatua migogoro katika nchi za Afrika, ukiacha kuwa na nazungumzia Umoja wa Afrika yenyewe, lakini una hiyo panel of wise ambayo pia imeenda mpaka kwenye jumuiya za kikanda.
Ndio.
Huwa mara nyingi zina hizo panel of wise, jopo ile la wazee wenye busara, marais wastaafu, mawaziri. Inawezekana ikafika hatua hiyo za kutaka kuangalia namna gani ya kuweza kuwashawishi hawa waweze kubaki, kwa sababu umuhimu wa jumuiya za kikanda hizi ni kutatua changamoto katika eneo kwa pamoja. Zinapokuwa nchi zinagawanyika inakuwa ni shida. Tuchukulie tu hawa nchi tatu wajitenge, watashirikia, watafanya biashara na nchi gani za Afrika Magharibi? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata wao wenyewe kufanya biashara kati ya nchi tatu hizi inaweza isiwe kubwa kama ambavyo kufanya wanachama wengine wa ECOWAS. Lakini pia utashirikiana na nchi gani za kimataifa ikiwa bado kuna changamoto kati ya hizo nchi tatu na Ufaransa. Kwa hivyo nafikiri busara inahitajika, lakini mbinu za kuelekea kwenye hiyo kupata hiyo busara ndio hizi ambazo tunaziona. Huyu anasema mimi nitajitoa, huyu anasema tunamwekea vikwazo. Kwa hiyo nafikiri kila upande unapaswa kutazama faida na hasara za kila za kujitoa kwa hizi nchi tatu na kuweza sasa kuja na njia mbadala, ikiwezekana hii ya kutumia wazee wale wenye hekima na busara zao katika kuongoza nchi. Tunao wazee wengi katika Afrika ambao walikuwepo, wanaweza wakasaidia na hatimaye kuweza kuzirejesha hizi nchi katika huo msawazo. Lakini kubwa ni kusikiliza pia madai ya hizi nchi, kwa sababu tukubali swala la ugaidi katika eneo la nchi za Sahel sio nchi hizi tatu, hata zile mbili zilizobaki limekuwa ni swala la mwendelezo.
Hizo nchi.
Na kwa bahati mbaya nchi kama Chad kwa mfano ina base ya nchi takriban 6, lakini bado kumekuwa kuna changamoto hizo katika nchi ambazo tunaziona. Lakini nchi kama Mali tumekuwa tukisikia mara kwa mara. Hata Umoja wa Afrika pia wakati fulani ulipeleka vikosi vyake kule, lakini bado tunaona changamoto
Hata Nigeria pia wenyewe.
bado kuna hizo changamoto. Kwa hiyo nafikiri inawezekana mbinu ambazo zinatumika kwenye kupambana na ugaidi kwa dunia sasa inaweza zisifae zaidi. Kwa hiyo inawezekana pia kufanyika kwa utafiti zaidi kuangalia namna gani bora ya kuendea hilo swala. Aliwahi kusema waziri mkuu wa Ethiopia alisema ugaidi si tu kutumia majeshi, bali nilichokisema awali, kuangalia vitu gani vinapelekea kuwepo kwa huo ugaidi. Sasa kumbe inawezekana jumuiya ya nchi za ECOWAS ikaja sasa na sera ambazo zinaweza zikahakikisha ule uchumi unaenda chini mpaka kwa wananchi hawa. Zile changamoto za mwananchi wa jumuiya za kikanda zinatatuliwa na hatimaye sasa Hizi dhana za kwamba ugaidi tumeshindwa kutatuliwa zikaja kuondoka, kwa sababu ugaidi ni mwamvuli tu, lakini ukiangalia yapo mambo yanayopelekea kwenye ugaidi.
Asante sana basi mwalimu, mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa za kimataifa. Swali hili nitalitupa kwenu wote wachambuzi wangu wakati tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya. Nianze na Dr. Minde. Haya yote yanayotokea yanatengeneza funzo gani kwa Umoja wa Afrika ambao chini yake una miamvuli mingi ya miunganiko kama ambavyo walikuwa wanasema Abasi Mwalimu, katika dhana nzima ya kuhakikisha kwamba migogoro iliyopo ama changamoto zilizopo ndani ya miunganiko hii zinatatuliwa katika njia ambazo ni sahihi? Ni funzo gani tunalipata hapa?
Kama nimekupata, nadhani unauliza kuhusu mbinu ambazo zitatumika kutatua mzozo huu. Sijui kama nimekupata vizuri.
Kwa ufupi nitaka kusikia kutoka kwako sasa, unaona tunapata funzo gani katika utatuzi wa migogoro iliyopo ndani ya miunganiko hii?
Kama ulivyosema hapo awali, utatuzi wa mgogoro huu unaweza kuchukua mbinu mbalimbali. Mojawapo ni of course ECOWAS ina chombo cha usuluhishi kama jumuiya ya kikanda na jumuiya nyingi za kikanda zinakuwa na vyombo mbalimbali vya kusuluhisha migogoro ambayo ipo kabisa kwenye structure ya hizi nchi za kikanda, hizi jumuiya za kikanda. Mojawapo inaweza kuwa ni kutumia mbinu za kidiplomasia ambazo wanaweza kutuma wajumbe maalum waende wazungumze na viongozi hawa, lakini hiyo inaweza kuwa ngumu kutokana na kwamba kufanya usuluhishi na diplomasia na viongozi ambao wanaonekana wamekiuka maadili yote ya kidemokrasia kwa kuwa wamepindua nchi na ni kinyume na protocol nyingi ikiwemo protocol za AU pamoja na mikataba mingine ya kimataifa kwamba wanafanya mapinduzi kinyume na kupindua regimes ambazo ni democratic. Inaonekana kama ni watakuwa na legitimize mambo hayo.
Asante sana dokta.
Kwa hiyo itakuwa ni swala delicate sana. Mimi naona kama ni swala ambalo wanabidi walitizame kwa jicho pevu, maanake kuna hizo hatari ya kwamba unaweza kuipatia legitimacy kwa kuzungumza na kufanya usuluhishi, lakini nadhani ni swala la kisiasa ambalo wanaweza kukaa chini, na kama nilivyosema kabla uamuzi hujachukuliwa Jumapili iliyopita, kulikuwa kuna ujumbe wa ECOWAS ambao ulikuwa unaenda kule Togo kufanya mazungumzo, lakini baadaye wakawa wamesitisha.
Asante sana dokta, nashukuru sana.
Nadhani ni wakati mwafaka kwa uongozi mzima wa ECOWAS ukiongozwa na Rais wa Nigeria Bola Tinubu kuitisha kikao cha haraka na dharura katika kupata ufumbuzi.
Asante sana dokta.
Lakini jambo la pili, baada ya
Basi tuishie tu hapo, nakushukuru sana kwa sababu ya muda wetu.
sawa sawa.
Asante sana Dr. Minde. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa. Basi mwalimu, pia nikushukuru sana kwa ushiriki wako.
Nashukuru sana.
Asante sana. Hii ni Chekeche, na pengine hatua hizi ambazo zinashauriwa na wachambuzi wetu ndizo ambazo zinatarajiwa kuonekana katika siku za usoni ili kuhakikisha kwamba ECOWAS inabakia kuwa ni sehemu imara kwa maana muunganiko uliopo na kutokuwa na changamoto ambazo zinajitokeza hivi sasa. Mimi ni Remo Nyamwihula, tukutane katika matangazo mengine.